Watakuwa wameamua na wakimpata, nafikiri wanataka kusawazisha kwa Chama, sababu Chama mkataba umekwisha, lakini ukimchukua Faisal kwa sababu alikuwa Yanga kapita Azam, watu wengine wataona kwamba kina Yusufu wanaonekana kwamba wao ni Simba. Kwa hiyo kumchukua Faisal walimchukua yani labda kidesign, alafu baadaye aende kama nikatoka Yanga kuja Azam, alafu baadaye aje Simba. Lakini kwangu mimi nasema mchezaji anaangalia maslahi na akiyapata basi hana sababu ya kuweza kukaa sehemu ambayo kwake anaona hakuna maslahi. Kwa hiyo akirudi Faisal Simba, nasema akirudi maana yake kwamba hata yeye akili yake kutoka Yanga pamoja amesema atakwenda kucheza Azam, lakini kwa Faisal leo hii akisema kuja Simba na kutokana na ukubwa wa Simba ulivyo, atafurahi sana sana. Wanapenzi na wanachama wa Simba watakuwa na mcharuo mzuri kwa kwamba Faisal anakuja Simba na Chama anakwenda Yanga. Kwa hiyo kutakuwa kama kuna mabadilishano, exchange ya wachezaji.
Kwa hiyo kama ni usajili ambao utakamilika kiufundi utakuwa na faida.
Of course tuache utani, mchawi mtu mbaya, haki yake mpe. One of the best player katika mpira wa Tanzania sasa hivi huko kwa Faisal Salum. Yule mtoto yuko kwenye fomu kubwa na ana kiwango cha juu cha kucheza mpira mahala popote duniani. Tuacheni uongo, tuacheni unafiki. Faisal yuko kwenye kiwango bora sana ambacho anaweza akacheza mpira mahala popote. Of course mpira wa Ulaya kidogo una ugumu na matatizo yake fulani, lakini akipata walimu ambao wana viwango vya juu zaidi, kwa Faisal akienda Ulaya anacheza bila matatizo aina yoyote. Lakini timu za Afrika Faisal hana shaka anacheza mahala popote, tena kwa kiwango kikubwa na kizuri. Lakini na watu wa Simba nao wanaojua mpira wanajua kabisa kwamba Chama ni mchezaji wetu na mchezaji ameitumikia Simba kwa vizuri, ametoka amekwenda Yanga. Watu wengine wanambeza, hana uwezo, ana miaka 33. Ntibazonkiza ana miaka karibu 35, 36, amekuwa top scorer. Swala la umri tusiwaweke. Samatta mbona ana umri mkubwa lakini bado ana perform Ulaya? Ni jinsi gani unajiweka? Cristiano Ronaldo ana umri mkubwa na kila siku anafanya wonders, lakini yake ya taifa yupo na miaka 39. Leo Chama wewe ndio kasema mzee, tuache chuki, tuseme tu kwamba Chama wa kwetu katumikia kiushabiki. Chama ametutoka kwenda Yanga Afrika, watu wamekasirika, lakini Chama mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo Yanga wamemchukua Chama wamepata kipusa, hali kadhalika Simba wakifanikiwa kumpata Faisal wamepata kipusa.
Wewe unataka kusema kwamba Faisal ndo anaweza kuziba pengo la Chama?
Swala la kuziba kwenye mpira alipo, kwa sababu Chama alikuwepo Simba, time nyingine hayupo na Simba inacheza. Na Faisal vile vile alikuwepo Yanga, kuna mechi alikuwa acheze, lakini Yanga ilikuwa inashinda na inacheza. Mchezaji anakuwa mzuri kipindi kile ambacho anacheza, akiwa hayupo anaocheza ndo wazuri kuliko yeye. Hata mwanamke, ukioa mke ukiwa naye ndani ndoa kwako, akitoka nje sio wako, kwa sababu lolote linaweza kutokea.